Asante. Aha. Naam. Asante sana Mheshimiwa Shibeshi. Karibu sana. Utakuwa na dakika 5 za kuongea na mkutano. Utakuwa na maswali matatu ya kujibu kama yapo, na muda wa kujibu swali, kila swali ni dakika 1. Kwa hiyo mimi nikukaribishe sasa katika sehemu ya kwanza ya dakika 5 za kuongea na mkutano mkuu. Karibu sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Uchaguzi Dr. Chonya, Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu wa Baraza la Vijana Taifa, itifaki imezingatiwa. Kwa majina naitwa Mwalimu Shija Samuel Shibeshi, ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kutoka jimbo la Misungwi. Waheshimiwa viongozi, nilipotangaza nia ya kugombea nafasi ya uwenyekiti wa Baraza la Vijana Taifa, hatimaye nikateuliwa na chama kama mgombea. Nilikuwa na maono kadhaa ambayo natamani kwa uchache tuweze kushirikishana kwa pamoja. Jambo la kwanza ni kuhusu habari ya demokrasia na mfumo wa utawala wa nchi yetu. Demokrasia ya nchi yetu kwa sasa iko hatarini. Watawala wanafanya wanavyofanya na wanaiongoza taifa letu wanavyotaka kwa sababu hawaheshimu misingi ya demokrasia. Kwa nilipotangaza kugombea uwenyekiti wa Baraza la Vijana, maono yangu ilikuwa ni kuliongoza baraza na kuendelea kuliongoza baraza kwenye mapambano ya kudai katiba mpya. Ukiachilia mbali hayo, vile vile nilikuwa nina maono ya kuhakikisha kwamba tunasukuma mbele ajenda za baraza, ikiwemo mabadiliko makubwa ya katiba ya chama chetu, ikiwemo moja, wajumbe wa mkutano mkuu wa Baraza la Vijana ngazi ya kanda, namaanisha mwenyekiti wa kanda, sio wajumbe wa maamuzi katika mkutano mkuu wa chama. Kwa hiyo mimi kama mgombea niliona ni muhimu nije niwashawishi wapiganaji wenzangu ili tukishawishi chama kiruhusu baadhi ya wajumbe wa mkutano mkuu wa baraza kuwa wajumbe wa mkutano mkuu wa chama ili wakaliwakilishe baraza katika mkutano mkuu wa chama. Lakini pia katika sehemu ya katiba niliona ni muhimu na nikadhani ni muhimu kuweza kuwashawishi wajumbe wa mkutano mkuu wa Baraza la Vijana ili tukishawishi chama kibadilishe mfumo wa utawala wa uongozi katika katiba ya chama chetu, ikiwemo ukiangalia katiba ya chama chetu imekaa kwenye mfumo kama katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo tunapambana kuhakikisha kwamba inabadilishwa. Sasa nilitamani kuwashawishi nini? Tukubaliane, tutengeneze utaratibu wa kuwa na katiba yenye mfumo wa shirikisho la serikali tatu, yaani uongozi wa kamati kuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaweza tukasema kamati kuu ya Tanzania, kamati kuu ya Zanzibar na kamati kuu ya Tanganyika. Kwenye katiba yetu patambulike kuna kitu kinachoitwa Tanganyika Peoples. Kwenye eneo la uchumi, ukiachilia mbali mambo mengine, sisi kama vijana hatuwezi kukwepa juu ya swala la uchumi. Nilikuwa ninadhani kama baraza tuweze kukishawishi chama kwa rasilimali chache tulizonazo, tutumie hizo rasilimali Kuhakikisha kwamba tunalikwamua baraza kiuchumi. Hapa kanda ya Pwani chama chetu kina hekta zaidi ya 100 na chama chetu kina matrekta mawili. Kwa hiyo tuyatumie hayo kama nguvu kazi ya baraza letu, angalau kulinyanyua baraza liweze kujikwamua kiuchumi. Mahusiano ya baraza la vijana na Chadema Student Organization CHASO. Hivi karibuni kumekuwa na challenge ya mahusiano kati ya baraza la vijana BAVICHA pamoja na CHASO. Nilitamani ningepata fursa ya kuwa mwenyekiti wa baraza la vijana niweze kutengeneza utaratibu wa kurejesha mahusiano, ikiwemo kulitengeneza baraza litoe kipaumbele kwenye mapambano yanayowahusu wanachama wetu wa CHASO, vijana wenzetu wanaopitia katika mazingira magumu. Sisi tunavyozungumza hivi leo, tuna mjumbe wa mkutano mkuu Deusdedith Soka, mpaka leo hatujui yuko sehemu gani. Nilitamani kutumia fursa hii kuwashawishi tuingie kwenye mapambano ya kuhakikisha tunamtafuta Deusdedith Soka pamoja na wenzake kokote kule waliko. Haya mapambano nilikuwa niko tayari kwa ajili ya kuyaongoza. Kwa nini nasema nilitamani? Nasema nilitamani kwa sababu katika mdahalo tulioufanya na Jambo TV niliutangazia umma wa Tanzania kwamba nimeamua kujiondoa kwenye kinyang'anyiro cha kugombea. Na niliamua kujiondoa kwenye kinyang'anyiro cha kugombea kwa sababu yalikuwa yamebaki masaa machache na nikakosa muda mzuri wa kuweza kuwasilisha barua yangu kwa katibu mkuu. Hivyo naomba kutambua na kutamka mbele yenu kwamba ninatamka hadharani kwamba ninaamua kumuunga mkono Mheshimiwa Mahinyila kwa sababu
Mheshimiwa mgombea, Mheshimiwa Shija Samuel Shibeshi, senior kwangu na unafahamu hivyo. Unachokifanya kinakubalika, lakini nje ya mkutano huu. Unachoweza kutuambia kama unamaanisha ni kwamba unajitoa wasikupigie kura na sio kumsemea mtu mwingine ambaye ni mgombea.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Nilikuwa sijahitimisha, nilikuwa natoa msimamo wangu. Nilikuwa sijahitimisha, lakini kwa sababu umeniambia wapo watu ambao tumeshiriki katika mapambano na wanaamini kwamba mimi niko tayari kwa mapambano muda wote, nimeamua kuachana na ubinafsi na kuamua kumuunga mkono Mheshimiwa Deogratias Mahinyila. Kwa hiyo
Mheshimiwa mgombea, Mheshimiwa mgombea, Mheshimiwa mgombea, Mheshimiwa, naomba Mheshimiwa Shija, naomba unisikilize, nisikilize mimi sasa.
Peoples, Peoples.
Waheshimiwa wajumbe, naomba basi mnisikilize. Ninawaelewa. Natamani mnielewe ili muone kama kuna mahali mimi na nyinyi tunatofautiana, sio? Sasa naomba,
Waheshimiwa, mimi kama babu yenu, mimi nawashangaa. Huyu ameeleza utaratibu ulioandikwa kwenye kanuni. Amesema huwezi kumsemea juu ya mtu mwingine, ila unaweza ukatangaza sasa hivi kwamba mimi najitoa. Si inatosha hiyo? Tusipige kelele kwa sababu sisi ni viongozi.
asante, nimeelewa.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Naomba sasa tu sawa.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Samahani, usinani kwanza tupate utulivu.
Naomba unilindie muda wangu Mheshimiwa Mwenyekiti.
Sawa. Na humu ndani hapa ambacho ungeweza kukisema ni kwamba sasa mimi siseme, wewe ndo useme. Mengine tafuta namna nyingine, lakini sio kwenye hiyo podium, alafu mimi nikiwa mwenyekiti wa kikao cha uchaguzi.
Daktari, nimekuelewa na nashukuru sana na nadhani nizungumze kwa namna ambavyo natamani nizungumze. Sasa iko hivi, ningegombea nisingejitoa. Hizi ni dalili za kwamba ningeshinda, nisingejitoa. Kwa hiyo natangaza hivi, kwa mtu yoyote ambaye alikuwa anatamani kunipigia kura, asinipigie kura hata moja, amchague Deusdedith Mahinyila. Tuendelee na mapambano mpaka kieleweke, hatutachaguliwa kiongozi na CCM.
Asante. Asante, asante sana.
Asante sana mheshimiwa, Mungu akubariki.
Nashukuru sana. Waheshimiwa viongozi. Mheshimiwa umeshamaliza? Umeshamaliza? Hapana. Waheshimiwa viongozi, kwa sababu amesema sawa.
Asanteni sana.
Kwa sababu waheshimiwa nisikilizeni mimi basi. Amesema amejitoa. Kwa hiyo ile fursa ya maswali hatuwezi kumpa. Asante. Asante. Naomba sasa turejee basi tuendelee. Naomba Masudi Mambo popote alipo ana haki ya kuwepo hapa kwa sasa, hata kama sio mjumbe. Kwa nafasi yake ya kuwa mgombea, tunaelekea sasa kwenye zoezi la kupiga kura, ana haki ya kuwepo hapa. Waheshimiwa viongozi, mbona tumeshafika eneo la mwisho sasa?
Ndugu zangu, tusikilizane basi jamani. Nilikuwa namuomba yule aliyekuwa anatusaidia, yule Amasa aliyekuwa anatusaidia aje hapa tafadhali. Yule Amasa aliyekuwa hapa aje hapa.